Kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ama kwa lugha nyepesi ambayo watu wengi watanielewa vizuri, kufilana ni moja ya chanzo kikubwa cha tatizo la UTI sugu. Kuna mambo matano leo nitakwambia ambayo kama unayafanya mambo haya, basi jua UTI kwako itakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo baki na mimi hapa hapa, kuna mengi ya kujifunza. Unaweza ukawa una tatizo la UTI sugu, aliishi kila siku unajiuliza tatizo ni nini? Sasa leo katika mambo matano unaweza ukaligundua tatizo lako ni lipi mpaka UTI kwako haiponi. Naitwa Mombe Crispin, hii ni Mbeki TV. Karibu sana. Kama ndo kwa mara ya kwanza unaniona, basi na kuomba uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe channel yangu ya YouTube ili uweze kuwa unapata masomo mengi zaidi na zaidi kila nitakapokuwa na post. Lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele unayoiona hapo. Hiyo itakusaidia wewe kila nitakapokuwa na post video hapa, basi uletewe ujumbe wa kwamba Mbeki TV leo ameposti somo jingine, hivyo hautakuwa unapitwa na masomo yangu wakati wote. So twende kwenye sababu ya kwanza inaweza kukupelekea wewe kuwa na tatizo la UTI sugu. Unaweza ukajiuliza, wanaume wengi wanalalamika, nimelala na mwanamke bwana, nimeamka kesho tu UTI nishapata. Ah, vijana mke va UTI hivyo. Mnawalaumu bure wa wanawake, lakini pia mnashindwa kuelewa ni namna gani ama ni mazingira gani mnaoshiriki naye katika tendo la ndoa. Mazingira yanaweza akasababisha wewe mwanaume ukawa kila siku kila na wanawake unapata maradhi ya UTI, ama wewe mwanamke keo kinapolala na mwanaume unapata maradhi ya UTI. Kwa hiyo achana na kudhani mwenzako akuambukiza. Sasa leo haya mambo yatakusaidia kuona kwa namna gani nyinyi mnaweza mkaambukizana ama mmoja kumwambukiza mwenzake. Kwa hiyo aina ya kwanza ni kuingiliana kinyume na maumbile, kufilana. Kwa mwanaume itakuwa affect kitapomuingiza mwenzako katika njia ya haja kubwa, wale wadudu wa bakteria, wale bakteria wanaosababisha ugonjwa wa UTI wanakaa katika njia ya haja kubwa. Kwa hiyo utaenda kuwachukua wale wadudu wa bakteria. Na tunaelewa mapenzi ya siku hizi, mtu anayefanywa kinyume na maumbile anafanywa pia na mbele, si ndio? Kwa hiyo wapo watu wanafanya zege, anakuingiza mbele, wanafanya kidogo, wanatoa, wanaingiza nyuma, wanafanya mixing, kachomoa kaweka mbele, kachomoa kaweka nyuma, yaani anadumbukiza tu widi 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 widi, yaani ana mix kwa wakati mmoja. Maana yake anatoa wale wadudu katika njia yako ya haja kubwa, anawaleta katika uke ambao ndio unapata infection ya bakteria. Kwa hiyo kama unafanya mapenzi katika mtindo huo kwamba anakuingilia kinyume na maumbile kisha anachomoa anaingiza mbele, matundu yote mawili anayatumia at the same time kwa wakati huo, wewe upo katika hatari ya kupata huo ugonjwa wa UTI sugu, na utajikuta kila siku unapokutana na wewe mwanaume, baada ya muda fulani unaanza kusikia dalili za UTI. Kwa hiyo ni moja ya hiyo changamoto, lakini kwa mwanaume tayari wewe ni moja kwa moja unajua katika hatari ya kupata ugonjwa wa UTI kwa sababu umeingia katika njia ya haja kubwa ambayo hao.